Kamati maalum ya kitaifa ya maandalizi ya tamasha la Tanzanite ambalo linafahamika kama Tanzanite Women Sports Festival. Ni tamasha ambalo limekuwa likifanyika kila mwaka, lakini tumekuwa tukilifanya zaidi Dar es Salaam. Sasa niko na wenzangu, anaitwa Mwamvita, ni afisa michezo mkoa wa Arusha kama mwenyeji wetu, kwa sababu tumefanya kwa kushirikiana na mkoa wa Arusha safari hii. Lakini mkono wangu wa kushoto na kulia nipo na wajumbe wenzangu wa kamati ya kitaifa ya maandalizi ya Tanzanite. Wamekuja baadhi, wengine watajiunga na sisi baadaye. Tuko na dada Asha Baraka, tuko na dada Lea Kihimbi na kule yuko anaitwa Dr. Christina. Jina langu ni Neema Msita, ni katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa, lakini pia ndo mwenyekiti wa kamati ya tamasha la wanawake la Tanzanite International Women Sports Festival. Nini chanzo au uasisi wa Tanzanite? Tanzanite ni tamasha ambalo lilitolewa maelekezo maalum na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuona kwamba wanawake wanafanya vizuri sana kwenye michezo lakini hakuna kinachofanyika cha kuwa appreciate. Alitoa maelekezo kwa wizara ya, by then ilikuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwamba jitihada za watoto wa kike kwenye michezo ni kubwa, lakini inabidi lifanyike jambo fulani kwa ajili ya kuenzi jitihada zao. Kwa hiyo wizara kwa kukaa pamoja na baraza ndo kaja na wazo la kuwa na tamasha hili kila mwaka. Na tamasha hili lengo lake ni tunasema to celebrate the power of women in sports. Kwamba kusherehekea mafanikio ya wanawake katika michezo, lakini pia kuendelea kuwahamasisha na kuwaonesha umuhimu wa wao kushiriki katika michezo kwa kuelezea mambo mbalimbali ambayo yatawatia moyo wao kuendelea kushiriki katika michezo. Sasa kwa mwaka huu huwa tuna kauli mbiu kila mwaka. Mwaka huu kauli mbiu yake inasema jasiri uwanjani, jasiri maishani. Tukiamini kwamba mtu anayeshiriki katika michezo anakuwa jasiri, lakini hatutarajii ujasiri wake utaishia katika eneo lile la michezo tu. Tunaamini atahama na ule ujasiri hata katika kutafsiri maisha ya kawaida. Kwa hiyo slogan yetu mwaka huu jamani, jasiri uwanjani, jasiri maishani. Sasa tamasha limekuwa likiongozana na masuala mbalimbali kila mwaka, na kwa mwaka huu pia tumekuja na package ya tofauti. Kila mwaka huwa tunafanya vitu tofauti tofauti. Mwaka huu kwa kushirikiana na mkoa wa Arusha, mkoa wa Arusha ulikuja na wazo la kuwa na Samia Super Cup ambayo imeshirikisha michezo ya wanawake kwa vilabu vinne vya ligi kuu. Sasa tukaamua kuungana nao ili kuipa nguvu na kuhakikisha kwamba tamasha letu na lenyewe linakuwa sehemu ya maadhimisho kuelekea tarehe 8 ambayo ni siku ya mwanamke duniani, na mwaka huu wanatimiza miaka 30. Sasa matukio mbalimbali ambayo yanafanyika katika tamasha hili kwa mwaka huu, kubwa la kwanza ni lile la Tanzanite Samia Super Cup ambayo limehusisha mchezo wa mpira wa miguu kwa wanawake kwa timu 4 ambao wameanza na nusu fainali na leo kutakuwa na fainali pale uwanja wa Aga Khan. Timu zilizoshiriki tunazifahamu ni Simba Queens, JKT Queens, Yanga Princess pamoja na Fountain Gate. Na leo kutakuwa na mchezo mzuri sana pale baadaye mchana. Tunawaalika watu wa mkoa wa Arusha waweze kushiriki, kushangilia na kuona watoto wa kike jinsi ambavyo wanajituma wanapokuwa uwanjani. Burudani ni ile ile kama unayoipata ukikutana na Simba na JKT nyingine ya wanaume. Lakini tutakuwa na tukio lingine kubwa siku ya kesho, ambapo kesho tunategemea kuwa na kongamano kubwa la wanawake wa michezo. Wadau mbalimbali wa sekta ya michezo tumewaalika, wapo wana michezo, wapo makocha, wapo walimu wa michezo, wapo wadhamini, wapo wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao kwa kutumia shughuli za michezo. Na katika kongamano hilo tutakuwa na mada mbalimbali kadhaa ambazo zote zinalenga katika kuhakikisha tuna expose manufaa ya michezo kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo kongamano letu litafanyika kesho katika ukumbi huu hapa wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa waalikwa ambao tayari wana mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa waalikwa ambao tayari wameshaalikwa. Na mbali ya hizo mada mbalimbali zitakazowasilishwa, tutakuwa pia na success stories, yani mashuhuda, hasa wanamichezo ambao wa kike wameshiriki kwenye michezo, alafu watuambie wenyewe wanadhani ni manufaa yapo kuwa kwenye michezo au kuna hasara wanaipata, wanapata manufaa gani. Kama tulivyosema, lengo ni kucelebrate the power of women in sports but also to keep on encouraging others, yani kuendelea kuwashawishi wengine waone fursa zilizoko huku ili waweze kushiriki. Lakini ukiachilia mbali hilo, tutakuwa na tukio lingine la kutembelea kituo cha michezo shule ya sekondari Okweswa ambayo iko mkoani Arusha. Hii shule imekuwa ina mchango mkubwa sana. Shule nyingi zina mchango, hata tunajua St Patrick, St Jude, lakini kwa mwaka huu tutaenda kwenye hii, tunajua kuna timu yetu ya taifa ya hasa ya wanawake Kwa mchezo wa basketball huwa tunategemea sana wachezaji kutoka katika ile shule. Tutaenda kupay visit kama kuwatia moyo kama kamati, lakini pia kuwapelekea baadhi ya vifaa vya michezo ambavyo tunaamini vitawasaidia katika kuendelea kujinoa na kujiweka sawa. Siku ya tarehe 8 tukiwa kama lengo lile lile la kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika shughuli mbalimbali, na sisi tutaungana na Watanzania wote wanawake. Tunafahamu kwamba tuna jambo kubwa la maadhimisho ya kitaifa, sisi tutakuwa pia sehemu ya washiriki. Tutaenda kuhitimisha kwa kwenda kushiriki ugeni wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wito wangu kwa watu wa mkoa wa Arusha, tunaomba tujitokeze katika kucelebrate the power of women in sports ambayo kwa mwaka huu inaendana na kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Lakini nitoe kongole nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndo aliyetoa maelekezo haya na kweli tumeona yana manufaa makubwa sana. Kwamba kufuatia maelekezo haya na hili tamasha ambavyo tumekuwa tukilifanya, tukifanya tathmini hata kama hatuna takwimu za figures, tunaona kuna encouragement na ushiriki wa wanawake umekuwa ukiongezeka katika michezo na katika mambo mengine, na mwamko ni mkubwa. Wapo wanawake wanasajili akademia za michezo, wapo wanawake wanasajili wakala za michezo, wanaendesha mbio za barabarani. Wako wanawake saizi wameanza kujitokeza kwa wingi kuchukua kugombea nafasi za uongozi, lakini pia zaidi katika ngazi za familia. Wazazi wengi sasa hivi wanaulizia ni shule gani nimpeleke mwanangu ambako atasoma na kufanya michezo ili baadaye ikiwezekana kwa vipaji alivyonavyo aweze kuajiriwa kupitia kwenye michezo. Nichukue nafasi hii kabla sijahitimisha kuwashukuru sana wenzangu wajumbe wa kamati ya tamasha hili kwa ubunifu na maono yao na ambavyo wamekuwa wakiendelea kushirikiana na mimi mwenyekiti katika kuhakikisha tamasha linafanyika kwa ufanisi mkubwa. Lakini zaidi kipekee ni ushukuru mkoa wa Arusha. Kwa kweli wametupokea tulivyoona wana hili jambo, na sisi tulikuwa na tamasha letu, tulivyowaambia kwamba tunaomba tuungane, walitupokea kwa mikono miwili, wametupa ushirikiano mkubwa sana, na sasa tunaona jambo letu limefanikiwa vizuri sana kwa sababu mchezo wa nusu fainali ulishachezwa, leo tunakwenda kwenye fainali. Kesho tutakuwa na kongamano na baadaye mchana tunapomaliza hii press tutakwenda kutembelea kituo chetu. Yote haya tunayafanya kwa kushirikiana na dada yetu Mwamvita ambaye ni mwakilishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya katibu tawala wa mkoa wa Arusha. Na yeye pia ana kamati yake na yenyewe tunawashukuru sana kwa pamoja. Na walikuwa na shughuli zingine pia za michezo mbalimbali ambazo na zenyewe tulizipa baraka kubwa sana na tuliwaunga mkono kwamba waendelee nazo kuzifanya. Niseme tu ushauri umepokelewa kwa sababu kila mwaka tuna mambo tofauti tofauti. Mwaka jana tulikuwa tuna tuzo, tulikuwa na kongamano, tulikuwa na michezo ya in-house. Mwaka huu tumekuja na hili, lakini kwa level ya ukubwa wake ikaonekana kwa sababu hapa kutakuwa na tukio la Mheshimiwa Rais, ni tukio kubwa la kuenziwa, kwa hiyo lazima tuchukue pia timu ambazo ni za level hiyo. Kila mwaka tunakwenda tukiimprove. Kwanza tuna mabadiliko kwamba at least tumehama sasa. Tulikuwa tunafanya tumefanya Dar es Salaam miaka 3 mfululizo. Mwaka huu tumehamia mkoani, tunakuja kama tukifika mkoani tunapata na mawazo mapya. Ni matarajio yetu kwamba tunavyozidi kuendelea, kwa sababu tunazidi kuliimarisha, tutachukua wazo lako na kuona ni namna gani tunaweza kulichakata na kulifanyia kazi ili liweze, lengo ni kuboresha tamasha letu liendelee kuwa kubwa na lisambae nchi nzima. Tunajivunia kwa sababu kwanza tuliweza kufanikiwa kwenda kimataifa. Katika miaka miwili tulifanya mwaka wa tatu, mwaka wa pili tulifanya kimataifa, tulialika wenzetu kutoka Tanzania, kutoka Kenya, Uganda pamoja na Zambia, na tulifanya michezo mingi including boxing. Kwa kujivunia kwetu kwa kwanza ni kwamba tumepeleka ujumbe Afrika Mashariki na nchi jirani zingine kwamba kuna swala la kuempower wanawake katika michezo na wanawake wanafanya mambo makubwa. Hilo ni fanikio la kwanza. Lakini fanikio la pili ni lile ambalo nilizungumza awali. Tunaona kuna mwamko mkubwa sana wa wanawake kujitokeza kwenye shughuli mbalimbali za michezo. Iwe ni kwenye mafunzo ya ukocha, iwe ni kwenye kusajili vyama na vilabu wanavyovimiliki wenyewe, iwe ni katika kuorganize matamasha mbalimbali. Utaona wanakuja saizi wanawake independent. Zamani ulikuwa unakuta shughuli hizi ni wanaume watupu wanajitokeza. Lakini pia hata nafasi za uongozi, sisi tunasimamia chaguzi. Kesho tutakuja na takwimu wakati wa kongamano letu kwamba tangu tumeanza mpaka sasa ni kwa namna gani tumeongeza idadi ya washiriki wanawake katika michezo. Lakini pia tunaona kwamba improvement ya michezo kwa wanawake inakuwa kubwa siku hadi siku, na naamini ni kwa sababu ya haya matamasha na miamko hii tunayoifanya. Tunaona wachezaji wa saizi wa Tanzania, mfano kwa mpira wa miguu, wanaocheza professional nje ya nchi wanakwenda kuzidi idadi ya watoto wa kiume. Sasa haya ni mafanikio ambayo sio ya kuyabeza hata kidogo, na yapo na tunaamini yanaendelea kuwepo. Kwenye boxing saizi, professional boxing, watoto wa kike wameongezeka, wamekuwa wengi.
Kwenye mchezo wa riadha tena mkoa wa Arusha nyie ndo mchezo wenu huu, tunafahamu watoto wa kike wangapi wanaenda, wanacheza, wanapata pesa, wanarudi. Kwa hiyo sisi tunaona haya matamasha tunavyoongea nao, tunavyozungumza nao, wanavyopata zile success stories, mtu anasikia kwamba mimi Magdalena labda nikienda appearance yangu tu pale Boston labda au pale Nagai City napewa dola 20,000. Hata kama mtu alikuwa hana mpango wa kujishirikisha kwenye michezo, anajivuta anaenda. Kwa hiyo lengo letu ni kuendelea kuhamasisha na tunaona impact ipo. Nafahamu kwamba kila mwaka huwa tunatoa zawadi, kuna kombe litakuwepo, medals zitakuwepo, lakini kutakuwa na prize money. Sitaki kuitaja ni shilingi ngapi, ni surprise kwa sababu kuna wadau wanaweza akaongezea kutoka pale ambako sisi kama Tanzanite tumeandaa. Sisi tumeandaa kidogo pesa, lakini tunaendelea kuwasiliana na wadau, inaweza ikaongezeka. Sasa sitaki kuitaja hapa, maana inaweza nikaitaja hapa alafu ikiongezeka itakuwa inapoteza ladha. Lakini ipo zawadi ya pesa na ipo zawadi ya kombe na medals.